Imetupasa kumpendeza Mungu, imetupasa kuishi katika maisha yaliyo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunapompendeza Mungu ndipo tunamfanya Mungu kuwa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na dhambi hatuwezi kumwona Mungu katika maisha yetu, lakini tukiwa safi mbele za Mungu tunamwona Mungu juu ya maisha yetu, tunamwona Mungu katikati yetu. Dhambi zikiwepo katikati yetu hatuwezi kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imetupasa kuwa watakatifu, tusiwe na dhambi mbele za Mungu. Tukiwa watakatifu tutamuona Mungu. Waebrania 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na ndipo Bwana Yesu asifiwe, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imetupasa kuwa watakatifu, imetupasa tusiwe na dhambi mbele za Mungu. Wakati wote tujitakase, tujitakase mbele za Mungu ili tuwe safi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mbarikiwe.
Amen. Hao ni wanawake wainjilisti, tunao wanawake walimu. Karibu mwakilishi.
Yesu asifiwe. Amen. Na leo ni siku nyingine njema, tutaenda kujifunza kwa habari ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kwa habari ya zaka. Aliye na Biblia afungue kitabu cha Malaki sura ile ya 3, tutaanzia mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka haraka kabisa ningependa nitoe maana ya neno zaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mapato inaweza ikawa ni fedha au mazao au mifugo. Ile sehemu ya 10 ndio tunayoita zaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaka au sehemu ya 10 ya mapato yako. Mungu anatuagiza katika kitabu cha Malaki. Hebu tusome Malaki 3 kuanzia mstari ule wa 8, nitasoma. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona katika kitabu cha Malaki, kama nilivyotangulia kutoa maana ya neno zaka, Mungu anasema kwamba usipotoa zaka ipo laana. Anasema zaka hili ni agizo.